Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Karibuni katika darsa za Maalim Abalhasan Jumar, mtaalamu wenu wa elimu za namba na kutafsiri ndoto mbalimbali na kutatua shida mbalimbali zinazotukuta binadamu katika harakati zetu za kila siku. Leo nikiwa nafikisha jambo muhimu ambalo linahusiana na nyota. Nyota ni katika msemo maalumu ambao tunausikiliza kila watu wakiutaja, japo wengi wao wanakuwa hawajui nini maana ya nyota. Lakini nimekuwa nikifafanua zaidi. Nyota ni mfumo mzima wa maisha. Lakini hili ninalotaka kuelezea leo linahusiana zaidi na tabia. Yani nyota yako ni nini? Tabia yako ni nini? Na hili litahusisha zaidi katika mahusiano, yani ya mwanamme na mwanamke, haswa katika mambo ya ndoa, ya kindoa. Mnapokuwa mmeoana, maana yake ni watu wawili mnakuwa mkiamiliana, mkishirikiana katika mambo ya kimaisha. Mwanamme anamshauri mwanamke, mwanamke anakuwa anamshauri mwanamme. Katika mfumo kama huu unapelekea ni kuleta furaha, faraja katika maisha ya ndoa. Kila mmoja anapokuwa na huzuni, basi mmoja anakuwa na mfariji. Pia vile vile kupangilia mambo yanahusisha malezi ya watoto. Kwa hiyo utaona ni mfumo ambao hauna mwisho mpaka tukasema kifo ndo kitakuja watenganisha watu wawili hawa. Lakini katika hali isiyo ya kawaida, maisha ya kisasa hivi imekuwa ni kinyume chake, na hii inatokana kutokuwa makini katika kuangalia nyota zetu. Nimetaja nyota ni mfumo wa maisha, lakini hapa naelezea upande wa mahusiano au ndoa, maisha ya mke na mume. Maisha haya yanafungamana kutokamana na imani tofauti. Kuna watu au katika imani zetu tunaamini mwanamme na mwanamke mnapokuwa mnaishi, itakapotokea kuna ikhtilafu za nyinyi wawili kutoelewana kupelekea migogoro mikubwa, basi mnaweza mkatengana, mkaachana. Kwa hiyo hali kama hii katika imani nyingine inakuwa sivyo hivyo. Maadamu mmeshaoana nyinyi wawili hamtatengana mpaka kifo kije kiwakute. Lakini sasa katika fikra mbili hizi kuna utofauti. Utofauti uliopo ni ule wa kufikisha. Kuna kufikisha kwa maneno, lakini kuna ile hali ya uhalisia ambayo inakuwa iko kwenye moyo. Unaweza ukamwambia mwenzio, mimi na wewe hatutoachana mpaka kifo, lakini kiuhalisia wa ndani ya mioyo yao au mioyo yenu nyinyi wawili, unakuta kabisa yani huna mawazo naye, na unaweza ukawa unafanya vitu ambavyo ni vya kumkwaza mwenzio. Sasa mimi ninachokiongelea ni hiki cha pili tena, cha ndani ya mioyo. Na mara nyingi nimekuwa nawaeleza watu katika utabiri nawaelezea au bishara nazoelezea au bashiri na ufafanua, ninakuwa naongea na mtu kwenye moyo, na kwa siongei na mtu kwa kupitia mdomo, kufurahisha tu madamu nimeongea ndio ikawa hivyo, huwa haiko hivyo. Kwa hiyo nakuwa naongea na mtu ndani ya moyo wake, kwa sababu moyo ndio unakuwa unafahamu ukweli wa jambo lenyewe kuliko kutamka mdomoni. Mdomoni unaweza ukatamka, unamwambia mtu nakupenda, kumbe ndani ya moyo wala huna mawazo naye, wala huhitaji kuwa naye. Sasa kwa hiyo huwa napenda kuongea na mtu katika moyo. Sasa swala hili la mahusiano au nyota, kumjua mtu tabia, huwa inatuchangia zaidi katika maisha yetu kuwa na furaha. Ndio maana ukiwa unachunguza vizuri tabia zako na tabia za mtu mwingine na ikawa hivyo, basi utaona unafarijika, kwa sababu hata kama ataongea tofauti, atakuwa ametumia tu mdomo, lakini ndani ya moyo unakuwa na uhakika kwamba sivyo uhalisia wake. Sasa ule uhalisia ndio tunakuwa tunauangalia. Kwa hiyo utaona wale ambao wanaosema Kifo ndo kinatutenganisha, hali ya kuwa mioyo yao haiko hivyo, basi watakuwa wanaishi vibaya. Na hii ndio inapelekea tukaona jamii inavyoharibika kuanzia mzazi, yani kuanzia mama na baba ikapeleka na kwa watoto, kwa sababu misimamo au maisha wanayoishi yanakuwa hayana uhalisia. Mtoto anaanza kujua kabisa baba hampendi mama au mama hampendi baba. Sasa maisha kama haya yanakuwa sio mazuri. Kwa nini wanagundua haya? Maana mnatumia midomo zaidi na kuwa mmeelekea katika uhalisia wenyewe wa mioyo yenu. Maana mnashindwa kuvumilia mpaka mnakuja kutamka ndani ya midomo kitu ambacho kinakuwa ni tofauti. Ni kweli unaweza vumilia kile cha ndani ya moyo usikiongee, lakini kiuhalisia wa mwanadamu uvumilivu huwa unashindana, kama tunavyosikia katika methali mbalimbali kwamba uvumilivu umenishinda. Ni kwamba umevumilia, sasa unaamua kujionesha ule uhalisia wako. Kwa nini nachotaka kushauri, nachowashauri watu ni kuwa wanaangalia zile tabia zao za kinyota, zinakuwa zinasaidia zaidi katika mafungamano ya mahusiano yetu. Kwa hiyo niishie hapa kwa maswali mbalimbali yanayohusiana na elimu za kinyota. Nikisema elimu za kinyota ni maisha kwa ujumla: biashara, mapenzi, masomo, kazi, afya na mengineyo. Tuwasiliane. Asanteni sana. Ni mimi mtaalamu wenu Maalim Abalhasan Jumar.